Kirui, KTN News.
Na kando na hayo, katibu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU, Francis Atwoli, amemtaka kinara wa Azimio Raila Odinga kuweka tofauti zake za kisiasa na Rais William Ruto kando na kukubali matokeo ya uchaguzi uliopita, kando na kutafuta suluhu ya kudumu badala ya kuendeleza maandamano ambayo yanaathiri kipato cha wafanyikazi nchini. Atwoli amesema kuwa wanaumia wakati wa maandamano hayo ni wafanyikazi pamoja na uchumi. Waziri wa Leba nchini Florence Bore akiahidi siku za usoni kuwa bora kwa wafanyikazi humu nchini. Hata hivyo, walizungumza hayo katika maombi maalum ya wafanyikazi katika kanisa la St. Stephen's Jogoo Road. Maombi hayo hufanyika kabla ya sikukuu ya wafanyikazi duniani. Ulilusige na taarifa hiyo.
Macho ya wafanyikazi nchini kote sasa yanaikodolea siku ya Jumatatu, siku ya kimataifa ya leba, siku ya kusherehekea wafanyikazi nchini kote itakayoadhimishwa kwenye uga wa Uhuru Gardens.
We have invited the president. He's the one who will be presiding over tomorrow's function, who is normally considered as a worker number one.
Muungano wa wafanyikazi nchini kote umeelezea matumaini yake kuwa katika maombi yote waliomkabidhi Rais William Ruto, wanatarajia ataongeza kiwango cha mshahara cha wafanyikazi nchini licha ya kipindi kigumu kimaisha.
And we have equally written to him, trying to enumerate some of the things that are affecting a Kenyan worker.
Kwenye ibada maalum ya COTU, viongozi wamemtaka kinara wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga kukubali matokeo ya uchaguzi uliopita wa urais na kuachana na maandamano na kufuata njia mbadala ili kulipa taifa nafasi ya kusonga mbele na kusahau siasa zilizopita.
So we in KANU, including Gideon, is it the time to accept that changes took place, elections were there, we have a new government, and we must seek ways and means as per how to work with them. This goes further to my own brother-in-law. And I've said always, I'm not competent to advise Raila Amolo Odinga. I'm not competent.
Let us work under a peaceful and united country, Kenya. We have only one place to call home.
Walisisitiza wafanyikazi ndio wamekuwa wakiathirika hususan kipindi cha maandamano.
Let somebody see sense and say we don't want demonstrations. When we have a problem, when any problem occurs in any given country, it is women, children, and workers who suffer most. Go to Sudan now. The last demonstrations, our workers in Mathare could not access their places of work. Those in Kibera could not access their places of work. And that is why I appeal to President Uhuru Kenyatta. He's now a statesman, a retired president. He should be a peacemaker.
Macho yote yanalenga siku ya Jumatatu, siku ya kusherehekea wafanyikazi nchini na ahadi atakazotoa Rais William Ruto kwa wafanyikazi.
Let us support the government as it tries to create an enabling environment for business and employment creation.
Huku wafanyikazi kote nchini wakitarajia nyongezo ya mshahara siku ya Jumatatu, siku ya leba, viongozi wameomba Wakenya kudumisha amani na kuepuka machafuko ya kisiasa kwa minajili ya kuendelea kwa taifa, hususan kipindi hiki ambapo taifa hili linapitia maisha magumu ya kupanda kwa gharama ya maisha. Willis KTN News, Mtakatifu Stefano, kanisa la ACK Jogoo Road, Nairobi.
Na wanafunzi wa chuo kikuu cha